Fresh Friday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Kumekuwepo na taratibu kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuwaita wasanii pindi wanapokiuka sheria ambazo zimewekwa na baraza hilo la sanaa Tanzania. Umeona, tuliona Diamond Platnumz alishawahi kuitwa kipindi kile, umeona alipotoa wimbo wa Mwanza, lakini pia Baba Levo pia tumeona juzi kati aliitwa baada ya kutoa ngoma fulani hivi ambayo ndani yake kuna mashairi ambayo yalikuwa yamekiuka sheria za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na Baraza la Kiswahili BAKITA wamewaasa wasanii kutotumia lugha chafu au zile zenye maana ya matusi kwenye kazi zao za sanaa ili kuilinda taratibu na utamaduni wetu. Katika mkutano na waandishi wa habari wamesema adhabu kubwa itatolewa msanii anapotumia lugha chafu, na wameomba wasiwalaumu BASATA, kwa maana ya wasanii wasiwalaumu BASATA kwa sababu kanuni na sheria zetu haziruhusu. Ambapo mwakilishi wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA Onni Sigalla alisema kanuni zetu zinasema lugha ni bidhaa na wasanii wanatumia bila kujua kuwa lugha ni bidhaa. Ukiandika wimbo unakuwa umeuza bidhaa ya lugha. Sisi Watanzania ni wajanja. Unakuta msanii anatumia neno la kuficha ila anaimba matusi ndani yake na ujumbe unakuwa unafika. Kama ni asali, naomba ibaki kuwa asali na sio vitu vingine. Na hayo yalikuwa ni maneno ya mwakilishi wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA Onni Sigalla. Je, wewe ambaye unasikiliza sasa hivi, nini maoni yako? Unaweza ukadrop hapo then mtapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MSM Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy.